Rais Omar al-Bashir ameamua fimbo ya agizo la Mahakama Kuu ya Kenya ya kumkamata ni hii, kumtimua balozi wa Kenya nchini humo. Balozi huyo sasa amepewa saa 72, hatakikani kuwa Khartoum. Na si hayo tu, Sudan imemuita nyumbani balozi wake mara moja. Mzozo huu wa kidiplomasia unaonukia kati ya majirani hao wawili unatokana na agizo la mahakama ya Nairobi ya kuwa Rais Omar al-Bashir akikanyaga tu humu nchini atiwe nguvuni. Yote haya yalianzia na mahakama ya ICC kutoa waranti wa kukamatwa kwa al-Bashir kutokana na mashtaka ya mauaji ya halaiki na vita dhidi ya binadamu kufuatia vita katika jimbo la Darfur. Pale Kenya ilipokuwa inasherehekea kuidhinishwa kwa katiba mpya, iliwaalika majirani zake na marafiki, na al-Bashir alikuwepo. Lakini Kenya haikumkamata, na hapo ndipo muungano wa majaji ICJ ukaenda mahakamani kutaka Bashir akamatwe endapo atazuru tena Kenya, na mahakama kuu ikaitikia wito wao na ndio wakatoa uamuzi huo hapo jana. Lakini sasa Khartoum imeghadhabishwa. Katika taarifa kali iliyotolewa na ubalozi wa Sudan hapa nchini, Khartoum ilisema agizo la kukamatwa kwa al-Bashir ni kuingilia uhuru wa Sudan kama taifa na kwamba Sudan haitokubali kamwe. Sudan ambaye si mwanachama wa ICC imepuuzilia mbali mahakama hiyo na kusema kwamba mataifa wanachama wa Jumuiya ya Afrika yalikubaliana kutoitikia mwito wa ICC kuhusiana na Bashir, na sasa Khartoum inashangaa kwa nini Kenya imekiuka msimamo huo. Serikali ya Kenya bado ipo kimya kuhusiana na mzozo huu ambao Sudan unautaja kama pigo kubwa la uhusiano wa mataifa haya mawili. Munira Muhammad, KTN Leo.